So we as Kenyans, we as from Africa, sisi kama Wakenya, sisi kutoka Afrika ndani ya 254 tunajua wazi kabisa kuna kitu ama kuna mnyama leo ambaye
Tumechoka kuambiwa fulani ni mbaya na fulani ni mzuri. Nataka kusema hivi leo,
Come back here.
anaitwa public participation tarehe
Yote ilianza.
Na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema.
4 mwezi wa 10 2024, yani mwaka wa 2024. E bana, na hii public participation ni ile ambayo watu wote wa Kenya kwa ujumla, yani wote ambao wako nje kule wanaambiwa waongee. Je, wanamtaka mwanachini wa rais ambaye ni Gachagua, je, aendelee na uongozi ama aendelee na kazi kuwa vice president wa William Samoei Ruto ama atolewe na ile parliament, yani atolewe na wabunge kama walivyo suggest.
That is truth.
Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako
So ladies and gentlemen, aha, we as Kenyans we have to come down here. Wewe kama Mkenya, wewe kama kutoka Afrika ama wewe kama kutoka 254, na kushauri jambo moja tu, ingia hapo chini kwenye comment na uweke hisia zako. Je, unataka William Samoei Ruto achague mtu mwingine na aweze kumdivorce ama aweze kumtoa Gachagua kwenye kiti, wasiweze kuendelea kufanya kazi pamoja kama rais na mwanachini wake? Ama je, unataka William Samoei Ruto aweze kumsamehe Gachagua kwa yale makosa ambayo yasema alifanya na waendelee kufanya kazi kwa pamoja? Je, unataka Gachagua aende ama unataka Gachagua abaki kwenye serikali? Na kama hautaki vyote vyote, useme kitu gani ambacho wewe kama Mkenya kutoka 254 ambacho wakitaka. Na hii ni sheria ambayo iko kwenye katiba ya kwamba kabla hajakuwa impeached Gachagua ama kabla Gachagua hajaregeshwa kwao, ni lazima public participation ifanyike in a way that ni maoni ya kutoka kwa Wakenya nzima, yani whether ni Wakenya kutoka Kenya ama wako Kenya ama ni Wakenya ambao wako nje ya Kenya. Haya ni maoni ambayo yanakuwa collected all over ili waweze kusema je, wanataka mwanachini wa rais aweze kuenda ama wanataka mwanachini wa rais aweze kubaki kwenye kiti aweze kuendelea. Na hivyo basi mimi najua nitaulizwa msimamo wangu uko wapi. So msimamo wangu mimi uko hapa na nitaweka msimamo wangu kutokana na hii video hapa.
Si mliamuka mapema mkasema hamtaki kusikia mambo ya ile system na nini, mkainvest, mkapanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu, na itakuwa namna hiyo. Najua wengine wananikashifu ati mimi nasema ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna, lakini wangoje. Si wale walipanda ni wavune kwanza? Wakishavuna wavune, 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 ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie watafute huko nini, ile itapatikana wachukue wakwende. Si iko namna hiyo? Na itakuwa namna hiyo. Ndio watu wakipiga kura waelewe hii kura ni kusema nini. Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mpige kelele, mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata akigawa, mnapiga laini ati mko pale mbele, ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkuwe pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo, ni kupanga hiyo laini hapo, ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona wewe ulipanda, natoa wewe nyuma, napeleka wewe mbele.
Hii
Hii mambo tunaambiwa ati heshima imekosa. Hata mimi najua heshima ilirudi kwa duka.
So guys, huyu ni Gachagua, huyu ni mwanachini wa rais, na hizi ndo semi zake tata zilizojitokeza hapo mwanzoni tu miezi kadhaa walipochukua uongozi wa Kenya Kwanza nchini. Na hivyo basi watu wengi sana wakamuita mkabila na watu wengi sana wakamuita mtu ambaye ni binafsi, mtu ambaye yapenda kutetea watu wa kutoka kwao peke yake. Na baadhi ya vitu ambavyo vimesemekana ya kwamba ni vimechochea ama vimechochea yeye kubanduliwa kwenye kiti ni kwamba ni mtu ambaye saa yote 24/7, masaa yote, miezi yote anatetea watu kutoka mlima, watu kutoka mlima Kenya, that is Wakikuyu, kwa sababu yeye ni Mkikuyu, basi yatetea Wakikuyu wenzake. Second, ni mtu ambaye alijitokeza waziwazi hadharani na kusema ya kwamba wewe kama haukumpigia William Samoei Ruto kura, basi sahau ya kwamba Kenya utapata chochote kutokana na serikali ambayo iko kwenye uongozi. Yani kama haukuwahi pigia kura Rais Samoei Ruto, either uwe haukupiga kura ama uwe ulipigia kura Raila Amolo Odinga ama ulipigia kura wale watu wengine ambao walikuwa wanaomba kura, basi wewe hauna chako kwenye serikali. Na hivyo akasisitiza na kusema kwamba wale wenye watapewa msaada na serikali.
Ni wale pekee ambao walipigia kura wa William Samoei Ruto. Lakini wewe kama haukupiga kura kabisa, ama kama haukumpigia kura William Samoei Ruto, hauna chako na hakuna msaada wote ambao utaupata kwenye serikali. Nimerudia tena mara ya pili, hiyo ndio kitu ambao ilileta wasiwasi sana kwangu mimi mwenyewe na kwa wengine pia, kwa sababu wako maelfu mamilioni ya watu wa Kenya ambao hawakupiga kura kwa Raila, kwa William Ruto, japo walipiga kura upande mwingine, ama wengine walichagua ya kwamba hawatapiga kura kamwe kabisa, kwa sababu hakuna msaada wote ambao wanapata kutoka kwenye serikali. Ndivyo basi, yeye kwa sababu ya jua wazi kabisa watu kutoka Mlima Kenya, that is wa Kikuyu, walijitokeza kwa wingi, wengi wao almost 6 million voters ambao waliweza kumpigia kura William Samoei Ruto, na hivyo basi akawa yatangaza hadharani kusema wale ndio watapata msaada ama watu kutoka Mlima Kenya ndio peke yake watapata msaada wa serikali. Lakini tatizo kubwa lilikuja likageuka hapo hapo, watu kutoka Mlima Kenya ndio watu waliokuwa wa kwanza zaidi kulalamika maisha duni na maisha mabovu na uongozi duni kutokana kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Na hivyo basi wengine ambao ni wabunge wakawa wanamsisitiza ama wakawa wanamkashifu Gachagua na kusema kwamba Gachagua amekuwa mwanachini wa rais ambaye anafaa kumsaidia rais majukumu yake, lakini ule uongozi wake yofanyia tu pale pale Ukikuyuni, lakini haezi enda nje ya Ukikuyuni. Of which hilo ndio jambo moja ambalo sisi wengi ama wale wengi ambao wanamtaka Gachagua atoke kwenye kiti, that is one of the reason. Second reason ambao Gachagua mwenyewe alijitetea ni kwamba watu ama wabunge walimkashifu na kusema kwamba Gachagua ametengeneza mali za pesa nyingi, almost 12 million above kwenye hii miaka ambayo ni kichache kabisa, yani kidogo, ambayo hawakutarajia ile pesa yuweza akaipata kutokana na mshahara ambao yalipwa kama mwanachini wa rais. In a way that akasema amejenga mahoteli na ametafuta, ana vitu vingi kadha wa kadha, yani ambavyo kama mwanachini wa rais na kama ile pesa ambayo yaipata kwenye uongozi ama kwenye mshahara ambao kile kiti ambacho yuko haifiki, ambayo anaweza kafanya vile vitu ambavyo yavifanya. Na mwenyewe akajitokeza na kujitetea kusema kwamba ye aliingia kwenye serikali wakati tayari alikuwa ni mtu na pesa zake, tayari ni mtu alikuwa yajielewa, yajitambua, yajua kile kitu ambacho yafanya. Na hizo ndo baadhi ya semi ama ndo baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana saa hii leo wako wamesimama wanasema Gachagua ashuke chini. Lakini bado still kama kauli ya KG Chipande naisimamisha na kusema hivi, mimi kama KG Chipande msemi wangu ni hivi, kwa sababu leo kuna public participation ya kwamba tuchague ama tuseme maoni yetu. Je, tunataka Gachagua aendelee na kazi ama atoke pale kwenye uongozi? Mimi nitasema nataka Gachagua atoke kwenye uongozi, na kwa sababu hiyo basi asitoke peke yake kwenye uongozi, bali watoke wote, yeye pamoja na Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Wote wawili, yale makosa aliyofanya Gachagua ama vile vitu ambavyo Gachagua yasingizio ama yawekelewa kwa sababu amevifanya, ambavyo ndo vinamfaa ama vinamfanya atolewe kwenye ule uongozi, basi William Samoei Ruto amevifanya labda mara tatu yake ama hata mara 10 yake, lakini hakuna mtu mpaka leo anamwongelelea na anasema huyu jamaa aweze kutoka. Wako baadhi ambao walikuwa wanasema Ruto anahusika moja kwa moja kumfukuza kwenye kiti huyu jamaa, ndio maana mpaka leo ameweza kunyamaza na hajatoa tamshi lolote ambalo linahusiana na hii kesi ya kutolewa Gachagua kwenye kiti. Na tukisema mambo ukabila ama tukisema mambo ambayo yamemfanya Gachagua atoke, tunajua kabisa William Samoei Ruto, wale watu ambao wameweka karibu ama wale watu ambao wameweka kwenye cabinet secretaries wake, wengi wao pia wametoka upande wake. That it's something that is known. Na vile vitu ambavyo vyavifanya tumeona wazi, hata mtoto wake kabisa amehold ofisi na akaita the first president, the first daughter's president, kitu kama hiyo ofisi. Tumeona those things, but people are not talking about that. So mimi nikiulizwa, je, unataka Gachagua aende ama unataka Gachagua aendelee kukaa kwenye kiti kama mwanachini wa rais? Mimi nitasema kama Gachagua ni kuenda, abebane yeye pamoja na rais waende, tuchague, tuingie kwenye uchaguzi mpya, tuchague rais mpya, tuchague mwanachini wa rais mpya. Na kama wote ni kubaki, basi wabaki wote, ili endapo uchaguzi unaofuata utakuja, basi wote tuwatoe kupitia uchaguzi ili wengine waingie kwenye hiyo serikali. Lakini kumtoa mmoja na kuacha mmoja, tutakuwa hatujafanya lolote, tutakuwa hatujahari, yani tutakuwa hatujafanya chochote, we'll have been done nothing, kwa sababu huyu jamaa ataendelea kucontrol mpaka yule mwenye atakuja, na shida zitaendelea kuwa zile zile.
Kwa sababu shida sio Gachagua, shida ni ile system ambayo iko Kenya kupitia sahihi, na hiyo system kuiua ni lazima ule uongozi ugeuke ama ule uongozi utoke pale kabisa, tuchague ama tuweke blood mpya kabisa. We have to inject a new blood in a way that watu ambao hawahusiki na ukora wote ambao awali tayari ulikuwa hapo ama awali tayari ulikuwepo, kwa sababu tunajua wazi kabisa hata William Samoei Ruto naye pia hapo awali aliekelewa kesi nyingi kibao sana, si kuwekelewa, japo ni mtu ambaye alipelekwa mpaka The Hague, ni mtu ambaye alinusurika kunyongwa kwa sababu ya makosa ya kuua ama kwa sababu ya makosa ambayo alikuwa ameambiwa amehusika kwa mauaji ya watu Kenya ambayo yalifanyika 007, that is wakati wa vita wa Kibaki na Raila Amolo Odinga kama unaweza kumbuka. So ni vitu ambavyo vinaendelea Kenya sahii ama ni kitu ambacho kinaendelea Kenya sahii, na mtazamo wako wewe na mimi unatetea sana ama unahitajika sana ili tuweze kusema je, huyu jamaa yafaa ama huyu jamaa hafai. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.